Unajua vile imeenda viral, watu wengi wamenipigia simu wakuniambia niachane na hiyo ujinga nafanya, wengine wakuniambia usikufe moyo kijana, kama ni Toto ni atakuwa wako ni wako, kama atakuwa wako tena Mungu atakupatia wako tu.
Hello wanangu nguvu nangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika 26,000 subscribers, kitu ambacho najivunia kabisa, alafu naona kabisa na familia nzuri ambayo inanipenda kiukweli. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. Anyway, leo kuna mshikaji fulani ambaye tumepiga story naye, hii si mara yangu ya kwanza kwenye hii channel, lakini pia ni sasa hivi unajua ametrend sana kule mtandaoni, watu wanamzungumzia sana. Na ndio hivyo because unajua alikuwa anahitaji mtoto mzuri tu, mtoto mwanadada mrembo. Sasa unajua ni women representative, yani anamsaka kinyama sana. Nataka tupige story naye tujue ni kitu gani ambacho labda kilimsukuma akahitaji mwanamke huyo, na atuambie yeye ni nani na anatoka sehemu gani, angalau tuingie kwenye mada. Mambo vipi bro?
Niko poa kabisa.
Uko guda guda? Eh bro, mbona inakuwaje bwana? Hebu tuambie kwanza unaitwa nani kabla tuingie kwenye mada yenyewe.
Mimi naitwa Babunye.
Babunye, unafanya kitu gani? Ni kitu gani ambacho labda unafanya?
Mimi ni mwanabiashara tu wa hapa na pale, kila ambacho napata kidogo nakula.
Oh, so wewe ni mfanyi biashara tu?
Ni mfanyabiashara sana.
Na okay, unajua kuna kitu ambacho sasa hivi kimetrend sana kuna mtandaoni, na ni kitu gani ambacho labda kilikusukuma zaidi ukakuja ukataka mwanadada ambaye anaitwa Toto Linet ambaye ni women representative?
Okay, mi nimependa Toto kwa sababu ya kujituma kwake. Msichana ambaye ako na respect yake, msichana ambaye ako na bidii yake, na hiyo ndio imefanya sana nimpende, na sura yake pia imenivutia, imenipatia sleepless night sana.
Okay, labda ni lini ulianza kuvutiwa na huyu mwanadada, because unajua kuna wakati ambapo Kenya hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua labda kwenye village yake na wale watu ambao walikuwa na ukaribu naye.
Mi nilianza kumpenda vile alijitokeza anataka kusema anataka women rep. Mimi nikamwangalia na nikasema huyu ataweza. In Jesus name nitamwombea pia na Mungu atamweka mahali pazuri. Na Mungu alijibu maombi kupitia kwetu sisi wote ambaye tuliomba apite, akapita.
Okay, unajua umechukua muda mrefu sana kupiga darubini na ujue kabisa unampenda. Ni kitu gani ambacho labda sasa kilikusukuma ukachukua muda mrefu, sababu yani bila hata unajua vile alijitokeza huku sema unampenda, but umechukua muda kama miezi nadhani zaidi ya miezi 4 alafu ndo unajitokeza. Kwa nini bro?
Okay, nimechukua miezi mingi kwa sababu kumpata imekuwa ngumu sana na kumfikia imekuwa kitu kigumu sana. That's why mimi nikaamua kwamba naweza mfikia sana kupitia kwa hii, na wale ambao watu ambao nilikuwa naomba wanisaidie nimfikie hawakuwa wanajitokeleza. So mimi nikasema bas, mimi wacha nijaribu na hii, kwa sababu ulikuwa unapata mtu unamwambia akuconnect, anakutapeli. Anakutapeli ati nipe pesa fulani nikupee hivi na hivi. Unapata amenikula pesa na baki tu nikilia hapo.
Okay, so uliamua kwenda kwenye streets ndio hivyo ukafanya mambo yako. Umesema kuwa yani ni ile hali ya ukasema because ulikuwa umetapeliwa sana, na mbona kutumia njia tofauti?
Njia tofauti nimetumia nyingi kumreach pale kwa social media. So simpati, nikaamua nikuje na hii. Labda watu wanaweza niona na pia tena wanisukumie ili aone kama atakuwa na moyo wa kunipenda, nitashukuru.
Okay, ulipoona imeenda viral, wewe mwenyewe ulisemaje? Because labda ni kitu ambacho labda hukuwa unategemea, ulifeel aje kwenye moyo wako?
Nilimuomba Mungu sana. Nilimuomba Mungu nikasema asante sana kwa kunifikisha mahali ambapo nimefika. Na ipo siku kama imeenda viral hivyo, pia iko siku nitampata Toto.
Okay, umesema ipo siku itaenda, vile imeenda viral ipo siku utampata. Labda venye imeenda viral kidogo, kuna wakati ambapo labda at least umepata ile nafasi ya kuongea naye kwenye simu, ama at least hata yeye mwenyewe kurespond kwa kitu ambacho labda amekiona.
Unajua vile imeenda viral, watu wengi wamenipigia simu wakuniambia niachane na hiyo ujinga nafanya, wengine wakuniambia usikufe moyo kijana, kama ni Toto ni atakuwa wako ni wako, kama atakuwa wako tena Mungu atakupatia wako tu. Then kuna wenye ambao wananipigia tu wanafanya kwa ofisi ya Toto hivi na hivi na hivi na hivi, but siwaamini wale, kwa sababu heri uamini mpenzi wako peke yake kushinda uamini mtu mwingine, kwa sababu anaweza kuja akakusaliti pia. So mimi wale ambao wamenipigia masimu nawaambia tu ya kwamba mimi naomba nafasi Toto anipende.
Hebu songesha ni kidogo.
Si kwa lazima. Si kwa lazima nimesema anipende, but naomba nafasi.
Ili anipatie nafasi. Nitashukuru sana.
Okay, unajua kuna wanawake wengi sana kule nje wanahitaji wanaume, na uwe mwenyewe uliamua ni Toto. Ni kitu gani ambacho kilikufanya ukasema ni Toto peke yake, si mwingine zaidi ya Toto? Because kuna wanawake ambao ni wazuri zaidi ya Toto labda.
Okay, ni wengi wako, but kumpata mwenye mapenzi ndio balaa. Unaona? So mi niliona Toto umbo lake, vile yuko, vile anafikiria, vile kila kitu ambacho anafanya, nikampenda. Kuna wanawake pale nje wazuri, tena wako na sura mzuri sana, lakini tabia wamekosa. Hicho ndio kitu wamekosa zaidi. So wakibatilisha tu, pia watapata wajumba wazuri kama mimi.
Okay, umesema kumpata mwanamke wa kweli ndo balaa. Una uhakika gani kama Toto ana mapenzi ya kweli na labda akikupenda atakuwa na mapenzi ya kweli kwako?
Mimi nimemwaminia kwa sababu kila mtu, hata wewe unaaminia msichana wako. Unajua haezi ku let down, hata umwache town. So pia mimi nimemwaminia hivyo hivyo tu. Ni mpenzi ambaye ako na mapenzi ya kweli. Akipenda, najua akipenda, atakuwa amependa.
Okay, na unajua kabisa labda kuna wale wanamfukuzia kando na wewe, kuna wale wanamuhitaji, na ni kitu gani ambacho labda kinakupa imani zaidi utawini roho yake?
Okay, mi nakuwa na imani kwa sababu mimi nimejaribu sana, na mimi wale watu ambao wanamtafuta wako tu above tu kujulikana kupitia kwake. But mimi sina haja na kujulikana kwa sababu saizi mimi najua kujitafutia, najua kutafuta hela. So sio lazima. Mimi najituma vile niko, na mimi Toto nitakupenda vile uko.
Okay, tumezungumzia mambo na Toto sana, na wewe mwenyewe umesema amekufikia labda because umeongea naye, amekufikia umeongea naye labda kwenye simu.
Bado ako sijapata any information, but nikipata nitakushtua.
Okay, so umesema labda ukipata nafasi, what if akose labda kukupigia simu ama akose kukuchukulia kitu serious sana, apotezee tu yani.
Kwa sababu ni mko hapa, mtazidi kunisukumia ili anipe jibu.
Okay, labda bro, unasema unampenda sana huyo mwanamke. Hebu mpe ujumbe kule Toto ambaye ni Linet mwenyewe, angalau ule ujumbe ambao labda akiusikiza, labda akiona hii message atabambika zaidi, labda abadilishe mawazo ya kukupenda na kupenda kiukweli.
Mama, nakupenda zaidi. Na mimi niko hapa duniani kwa sababu ya kutafuta mwanamke ambaye ni mzuri kama wewe. Nakuomba unipe nafasi, nakuomba usini let down. Nataka unipe jibu mzuri ambalo litafurahisha mimi na maisha yangu yote. Usije ukanipa jibu ambalo litakuja kunihuzunisha siku zote. Mimi nimekupenda wewe. Na vile unajua mwanaume akishapenda amependa, hataki kuangalia nyuma. Nilishakupenda na I will still love you forever.
Okay bro, mazee, Toto unapendwa kinyama kabisa. Ame express vile anakupenda, na kama utakuja kupata, utakumbana na hii video, tafadhali fanya hima. Yeye mwenyewe amesema tutamsukumia angalau hiyo imfikie kabisa. Labda kwenye mitandao ya kijamii bro, wakupate sehemu gani? Labda Toto mwenyewe atakutafuta kwenye mitandao ya kijamii.
Anitafute kwa Babunye Comedy, atanipata Babunye Comedian kwa all my social media zote.
Okay, nashukuru sana bro kwa kunipa nafasi yako. Tumepiga story ambayo watu wengi sana wangetaka kuisikia, na nashukuru sana kwa kunipa muda bro. I don't take this for granted. Nashukuru sana kwa muda wako bro.
Asante.
Anyway, Toto sehemu ulipo bana, mapenzi unapenda kinyama kabisa. Fanya hivi kweli kabisa, fanya ima, umpende mtoto mzuri. Babunye anakupenda kinyama kabisa. Bye bye till next time.